Let us look unto him.
Wacha tumtazamie yeye.
The Bible says that all creations, they look unto him.
Biblia inasema viumbe vyote vinamtazamia yeye.
Then let us look unto him.
Wacha tutazamie yeye.
Birds of the air, they look unto him.
Ndege wa angani wanamtazama yeye.
Why are we looking unto people?
Kwa nini wewe unatazama watu?
That even the tree, they look unto him.
Ya kwamba hata miti inamtazamia yeye.
Have you ever seen the tree looking into another direction?
Je, umewahi ona mti? Umeweza kutazama njia nyingine?
They all grow looking unto God.
Zote zinakuwa zikimtazamia Mungu.
The flowers, the bush, all creation, they look unto him, pointing unto God.
Mimea ya hata shamba, jangwa yote inamtazama Mungu, inamtazama yeye, inamwelekeza yeye ya kwamba mtazame yeye.
That look unto him. He is the provider.
Yeye ndiye ambaye ni mtwalizi.
He is the provider.
Yeye ndiye mtwalizi katika maisha.
He is the source of life. He is the provider.
Yeye ndiye mtwalizi.
He is Jehovah Jireh.
Yeye ni Yehova Yire.
So when our eyes are upon God, Jehovah Jireh, he gives us food in the right time.
Wakati macho yetu inamtazama Mungu, Yehova Yire anatupa chakula kwa wakati wake, anatwalia watu wake.
Provide for his people. If you are willing and obedient,
Kama utataka na utatii, utaona uzuri wake Mungu.
you shall see the goodness of the Lord.